E bwana, siku ambayo Diamond alikuwa anajiandaa kuelekea karantini, alichukua video alafu akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, ambapo kila mmoja ile video alizungumzia kila mmoja kwa upande wake, au sio? Ya, ilikuwa ni video fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli. Kwanza alikuwa anawasiliana na mama yake, ambapo walianza kuongea na mama yake, Mama Dangote, kwamba mama, mimi ndo naondoka mwanao kwenda karantini, tumetengwa huko bwana, unaona eh? Sasa Mama Dangote akawa kama anamtania hivi kwamba waambie na sisi waje watupime huku nyumbani, au sio? Kwamba waambie madaktari hao waliokuweka huko karantini waje watupime na sisi huku nyumbani. Sasa kipindi anaongea hivyo ni kwamba Mama Dangote alikuwa hajui kwamba Diamond yupo live, yani manake Diamond yupo anamrekodi mama yake kwenye kamera. Kwa hiyo alikuwa anaongea mamake akihisi kwamba labda yuko tu mwanae labda kwenye chumba na nini, kumbe yupo live kwenye kamera. Sasa Mama Dangote akawa anafunguka sasa hivyo kwamba waambie waje watupime na sisi huku nyumbani. Diamond akamwambia mama, uwezi ukapima kwa sababu wewe hapo ulipo hauna dalili zozote zile, hata sisi wenyewe hatuna dalili, basi tu tunaenda karantini kwa sababu mwenzetu ambaye tulikuwa naye amekutwa na corona, au sio? Kwa hiyo ni maongezi fulani hivi ambayo alikuwa ni ya kimasihala. Akamuuliza mama, vipi kuhusiana na gitaa langu? Akamwambia fuata madali, gitaa lako liko sabreni, uende ukachukue. Kwa hiyo ni maongezi ambayo walikuwa wanaongea yeye pamoja na mamake. Sasa kipindi anaongea, Diamond alikuwa kwenye chumba chake, unaona kwenye chumba chake ambapo alikuwa anapakipaki vitu vyake. Sasa gumzo likaja na kwenye kile chumba, yaani gumzo watu wengi likaja kwenye kile chumba. Achana na hiyo surprise ambayo Diamond alimuonesha mama yake au alimsurprise mama yake baada ya kumpigia simu huku yuko live, lakini hakumtaarifu kwamba mama tuko live. Kwa hiyo achana na hiyo kitu, turudi kwenye chumba ambacho watu kiliwaacha mdomo wazi. Kwanza vitu ambavyo vilikuwemo kwenye kile chumba, watu wengi walikuwa wanabishana. Yaani kwenye comment kule watu wanabishana kwamba hicho ni chumba au ni duka. Unaona, wengine wakaanza kusema kwamba sasa wewe jamaa, kama unaenda karantini umeenda madukani kutafuta nini kama sio bisho, au sio? Yaani manake watu walianza kumlaumu kwamba yani imekuwaje kama kweli anaenda karantini ameenda tena huko kwenye maduka tena kutafuta kwa nini yani. Unaona? Kwa hiyo kama vile ameenda Kariakoo hivi au huko Msimbazi au sijui wapi kwenda kuchukua kwanza vitu, au sio? Kwa hiyo watu wakaanza kuulizana kwamba vipi bwana we kama unaenda karantini umefuata nini madukani? Lakini kuna wengine wakasema kwamba hapana, hicho ni chumba chake. Hicho ni chumba chake. Jinsi ambavyo nguo zilikuwepo kwenye kile chumba, nguo ni nyingi kweli, nyingi haswa. Viatu pia ni nyingi kweli, yani nyingi haswa, au sio? Kwa hiyo ndio maana watu design kama wakachanganyikiwa kwamba hiki ni chumba au ni duka, kwa sababu kwanza vimepangiliwa, unajua zile vimepangiliwa, ni viatu viko pembeni, nguo ziko pembeni, kofia ziko pembeni, mikanda ziko pembeni, suti, suruali zile na makoti yako pembeni, ukiangalia jinsi ziko pembeni, miwani ziko pale, macheni cheni yako pale. Yani ni kitu ambacho ukiangalia mwenyewe hadi unachanganyikiwa kwanza, yani unasema hiki chumba au duka? Yani manake zile nguo hawezi kuziweka kwenye begi, yani labda aweke kwenye begi baadhi, alafu baadhi aziache pale kwa sababu ni nyingi. Yani unajua nyingi yani ni zaidi ya duka. Yani ukipewa kwamba bwana hizo hapo hivi nguo uza, fungua duka, yani mbona hilo linakuwa ni duka la jumla sio tena duka la rejareja, yani linakuwa ni duka la jumla kabisa, kwa sababu nguo ni nyingi mno. Ndio maana watu design kama wakachanganyikiwa kwamba hizi hapa ni nyumbani kwake, ni chumba chake au ni dukani? Ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba Harmonize kwenye moja kati ya uzinduzi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya uzinduzi, alikuwa anafanya nini? Lakini alipotoka katika record label WCB alikuwa anafanya vitu kama kurudisha shukrani zake kwa jamii, au sio? Ambapo kuna siku ambayo alisema kwamba naenda kugawa nguo zangu zote pale Tandahimba. Yaani nguo zangu zote pale Tandahimba. Sijali kwamba mimi ni msanii ambaye natakiwa nivae, au sio, nipendeze.
Lakini anasema kwamba hizi nguo ambazo ninazo nitaenda kuwapa wale watu ambao wapo na wenyewe wanatamani siku moja wavae nguo nzuri kama ambazo anazo Harmonize. Wanatamani wavae miwani mikali kama ambazo anazo Harmonize. Anatamani avae viatu vikali kama ambavyo anavyo Harmonize. Anatamani avae cheni, anatamani avae saa. Kwa hiyo anaenda kumpatia mtu au kuwapatia watu ambao wapo vile. Akasema kwamba anaenda kugawa nguo zake zote. Kwa hiyo msanii ni mavazi. Yaani msanii ni mavazi. Ndio maana kuna wimbo hivi ambao Jux pamoja na Ben Pol waishawahi kutoa. Jux alikuwa anamtania Ben Pol, anamwambia kwamba wewe msanii gani bwana hujui hata kuvaa, au sio? Yaani muonekano wako si wa kisanii. Ndio maana unamkuta mtu anaambiwa muonekano wako sio wa kisanii. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu jinsi ambavyo anavaa havai kisanii. Na msanii hutakiwi kuvaa nguo hizi ukashuti video, ukavaa tena nguo hizo hizo ukashuti tena video nyingine, wanakucheka watu. Wanasema ah, ona huyo msanii bwana, analazimisha tufani, hana pesa na nini. Ndio maana mavazi anarudia. Kwa hiyo msanii ni mavazi. Na Diamond pale alipo kukodi mavazi, nadhani tu labda anapenda kwamba ngoja ni kodi mavazi na hivi na hivi, lakini hizo level za kukodi mavazi nadhani yeye kashatoka, au sio? Kwa hiyo anatumia nguo zake kabisa, na kama maybe kuna kitu anataka labda kwenda kushutia akakifuata dukani, na hisi akanunua kabisa, ni si kile cha kukodi, anavaa anatumia alafu anarudisha. Ilikuwa ni zamani huko, au sio? Ya, ilikuwa zamani, lakini kwa sasa hivi Diamond ana vitu vyake mwenyewe, ndio maana ana nguo nyingi sana ambazo watu wengi zimewashangaza na kuanza kujiuliza kwamba hizi nguo ni dukani au ni chumba chake? By the way, kile ni chumba chake mwenyewe, na pale hivi ni sehemu ambayo alifikia, au sio? Ya, amefikia pale, ndio maana akaanza kubeba mizigo zake. Sasa anaondoka kutoka pale kwenda karantini. Ndio maana watu wakaanza kuzua gumzo na nini kwamba nakuaje tena bwana unaenda dukani ndo unaenda karantini. Huko dukani si umepelekea corona pia kama unayo, au sio? And by the way, siku za kukaa kule tayari zinaelekea kukatika, au sio? Ya, sasa hivi ni siku ya 6 leo. Nake kabakiza siku 9, kabakiza siku 8, au sio? Maana yake ni siku 14, maana yake kabakiza siku 8 aweze kuondoka kule. Kwa hiyo amekaa kule na kila siku aga anatujuza vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea kule. Ndio maana watu wakaanza kusema kwamba da, huyu jamaa yani haogopi corona kabisa. Yani kwake kukaa karantina anaona ni kama vile fursa. Asivi watu wanachukulia ni kama vile reality show, au sio? Ni kama vile wako katika maisha fulani vya Big Brother. Mambo mengi yanaendelea kule ndani. Kwa hiyo hajakaa kimya. Sehemu yoyote alipo basi kwake ni fursa. Kukaa kimya ndani ya siku 14 zote pasipo hashihashi kutoka kwa Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, au sio? Kwa hiyo ameendelea kutujuza hivyo. Bwana, dropisha comment yako pale chini. Mimi nimeweza kukuletea hiyo story kwa sababu watu wanaonekana kuchanganyikiwa baada ya kuona chumba cha Diamond. Yaani nguo zilivyo nyingi, watu wameonekana kuchanganyikiwa kabisa. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.